Yes, Diamond Platnumz anazidi kuvunja rekodi ambayo kwa kweli inaonyesha hakuna msanii wa muziki wa Bongo Flava ameweza kuivunja, na hii inaonyesha ni kwa jinsi gani Diamond Platnumz anazidi kujidhihirisha kuwa yeye ndio Simba, yeye ndio mbabe wa muziki wa Bongo Flava ama yeye ndio gwiji wa muziki wa Bongo Flava. Diamond Platnumz yuko katika ukanda wa Lake Zone, na nikimaanisha kuwa yuko Rock City, na nikimaanisha kuwa yuko Mwanza. Diamond Platnumz ameenda kufanya Wasafi Festival ndani ya jiji la Mwanza na ametua kwa private jet. Na Diamond Platnumz ni mmoja kati ya wasanii kutoka hapa East Africa ambao kwa kweli sasa hivi wanaonekana kufanya vizuri zaidi kwa upande wa kujaza shows, kujaza viwanja vikubwa, na hata ile show aliyofanya katika jiji la Kigali, Rwanda, ilikuwa moja kati ya shows kubwa sana kutoka kwa Diamond Platnumz akiwa anafanya show katika ukanda huu wa Afrika ya Mashariki. Inaonyesha Diamond Platnumz ni msanii anayekubalika zaidi katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla, kutokana na namna ambavyo Diamond ameweza kujaza uwanja mkubwa pale jijini Kigali. Na usiongelee kuhusu hapa Tanzania, ukiongelea kuhusu hapa Tanzania, Diamond Platnumz ndio msanii ambaye anaweza akajaza uwanja wowote ule ambao unaofahamu hapa Tanzania, tofauti na wasanii wengine wa muziki wa Bongo Flava. Diamond Platnumz inaonyesha ni kwa jinsi gani ameweza kuwekeza katika muziki wake kwa muda mrefu sasa, na ameweza kuvuna kile ambacho amepanda na ameweza kupata mafanikio yale ambayo ametegemea kuyapata kutokana na kazi zake za kimuziki. Ni msanii ambaye amepambana from zero to hero, na ni msanii ambaye inaonekana ataacha legacy kubwa zaidi katika muziki wa Bongo Flava na historia ya kuvutia na yenye kusikitisha kwa upande mmoja, kwa kuwa jamani jamaa ambaye alipambana akiwa hana jina, na ni mmoja kati ya wasanii wa muziki wa Bongo Flava ambao walianza wakiwa na hali ngumu sana ya kimaisha, lakini kwa kuwa jitihada zake zilimfanya aweze kufanya kile ambacho anaweza kukifanya na aweze kutimiza ndoto zake, na hatimaye ikatokea Diamond Platnumz akatimiza ndoto zake. So ni kitu ambacho kwa watu kinawapa motivation sana na kinawapa moyo sana wale wapambanaji ambao wanaamini kuwa kupitia nguvu zao ama kupitia talents zao wanaweza kutimiza ndoto zao na wanaweza wakafanikiwa, wakapata mafanikio na wakala maisha, wakala bata hapa duniani. Na jinsi ambavyo Diamond Platnumz anafanya shows kutokana katika hizi nchi za Afrika Mashariki au Afrika kwa ujumla, ni mziki unaonekana kuwa mziki wa Bongo Flava umeweza kukua zaidi, na muziki wa Bongo Flava umeweza kukubalika zaidi na umeweza kuteka soko la Afrika na dunia kwa ujumla. Ni kutokana na jinsi ambavyo baadhi ya wasanii wa muziki wa Bongo Flava wameweza kufanya kile ambacho wameweza kukifanya ili kufanya muziki wa Bongo Flava uweze kukubalika zaidi na uweze kupiga hatua katika international level. So Diamond Platnumz ni mmoja kati ya wasanii wa muziki wa Bongo Flava ambao wanastahili kupewa heshima ya kipekee, kwa kuwa ni mmoja kati ya wasanii wa muziki wa Bongo Flava ambao wameupush muziki wa Bongo Flava na kuufanya muziki wa Bongo Flava uheshimike na uweze kukubalika na uweze kutangazwa na uweze kufika mbali zaidi hata nje ya Afrika. Diamond Platnumz sasa yuko katika harakati za kutengeneza historia ambayo ataiacha, historia ambayo hata siku akiacha muziki basi historia yenyewe itaongea na historia yenyewe itajieleza kuwa jamaa ni mpambanaji na ni mmoja kati ya wasanii wa muziki wa Bongo Flava ambao wameweza kuheshimisha muziki wa Bongo Flava. Sasa nikikusomea baadhi ya comments ambazo mashabiki wa muziki wa Bongo Flava wameweza kucomment au wameweza kuacha kwenye posti hiyo ya Diamond Platnumz, wakati ambapo wameweza kutua katika uwanja wa ndege huko Mwanza. Diamond Platnumz aliposti posti hiyo akaandika caption ifuatayo. Akaandika kwamba Mwanza City we are here, na akaandika kuwa mimi niko Mwanza, watu wa Mwanza tukutane kwenye uwanja wa CCM Kirumba. Akasema kwamba Mwanza we are out here, tukutane CCM Kirumba Stadium for Wasafi Festival 2023. Inaonekana Diamond Platnumz ni mmoja kati ya wasanii wa muziki wa Bongo Flava ambao wanafanya kazi zao kwa kutumia strategies zilizonyooka zinazoeleweka. So moja kati ya watu ambao wameweza kucomment ni pamoja na huyu anasema kuwa ilivyokimbia kuingia kwenye hiyo Noah, maana unajua kabisa wenzako wakitoka kwenye jets wanaingia kwenye mandinga. Of course huyu jamaa inaonekana hajatambua jina la hili gari ambalo Diamond Ameweza kuingia, basi tumwache tu kama ilivyo. Lakini mwingine anasema kuwa love from Nigeria, anajiita Bryce Simba. Lakini yupo mwingine anasema kuwa ila wewe jamaa una masifa kinoma. So masifa of course inaonekana of course ni mtazamo wako. Lakini yupo mwingine anasema kuwa Boss Chai Dubai Lunch Congo. Mwingine anasema kuwa Simba la Masimba kaka Dangote. Yupo hapa mwingine anasema kuwa Simba la Masimba, na yupo mwingine anasema kuwa huyo ni mzee wa kukopi tu, ni mtazamo wake pia. Lakini yupo mwingine anasema we okay here. Yupo hapa anasema kuwa nisaidie kumfollow, of course huyu anatangaza akaunti yake. Yupo mwingine anasema kuwa kwa update za habari, huyu naye anatangaza biashara zake. Yupo mwingine anasema kuwa tunahusika, of course huyu pia anatangaza biashara zake. Yupo hapa mwingine anasema kuwa Simba mwenye uyanga. Ni baadhi ya comments kutoka kwa mashabiki wa muziki wa Bongo Flava ambazo zimeweza kuonekana katika post hiyo ya Diamond Platnumz wakati akitua katika uwanja wa ndege wa Mwanza. So inaonekana Diamond Platnumz ni msanii ambaye anapambana, anafanya kila aliwezalo kuweza kutimiza ndoto zake kubwa zaidi ya hapa alipo ili aweze kuacha legacy katika muziki wa Bongo Flava. Hii ni Hot News, nikukumbushe kama bado hujaipata au hujasubscribe channel yetu ya Hot News, uisubscribe kwa kubonyeza maandishi meusi yanasomeka subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notifications pindi tutakapokuwekea taarifa mpya. Hot News, the best media.